Mambo makubwa tofauti tofauti ambayo wengine wameyapata hawakuwa wanayatarajia katika maisha yao yaliyopita. Kwa hivyo tuwe na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mustakbali wetu upo katika mikono yake. Na katika ilmu nafs, matatizo makubwa na stresi nyingi tulizokuwa nazo sababu yake ni sisi kufikiria mustakbal kupita kiasi, kama wanavyosema wanaosema muhawalatu uburi aljisri alladhi lam tasil ilayhi ba'du, ni kutaka kulivuka daraja ambalo haujalifikia bado. Unaangaishwa, nitavuka vipi? Huna raha, nitapita vipi na wale mamba wakali? Lakini wewe bado hata haujakurubia daraja hilo. Na wengi katika sisi tunasumbuliwa na mambo ya mustakbal ambayo la namliku taghyiraha, sisi hatuna maamuzi nayo. Na wengi katika sisi tunasumbuliwa na mambo yaliyopita, la namliku taghyiraha, yameshapita, hatuwezi kuyabadilisha. Ikawa msisitizo wa dini na Kiislamu ni kuishi leo yetu. Katika hadithul Qudsi, ya ibna Adam, mwanadamu usiniombe riziki ya kesho, kama ambavyo mimi Mungu lam atlub minka amala alghad, sijakutaka alfajiri ya kesho iswali leo, mwezi wa Ramadhani wa mwaka ujao ufunge leo. Lam atlub minka amala alghad, sijakutaka hilo, kwa hivyo usiniombe riziki ya kesho. Yoyote atakayepambanukiwa ile hali ana afya nzuri, kuna amani katika familia yake na ana tonge la siku yake, faqad hizat lahu dunya bima fiha, huyo ameimiliki dunia na vilivyomo.